Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa vipindi vyetu, napenda nikukaribisha tena siku nzuri ya leo baada ya muda mrefu kidogo tangu tulipoweka video ya mwisho ya masomo haya ya mapishi ya masomo haya ya afya kwa vitendo. Na siku ya leo tutakwenda kujifunza jinsi ya kuandaa chakula kingine kizuri na cha kupendeza na cha kuvutia kwa kutumia unga wa ngano. Kabla hatujaanza somo letu la siku ya leo, kama ilivyo ada, tutakwenda kujifunza kitu kimoja cha msingi kuhusu afya na umuhimu wake katika maisha yetu. Tasoma nukuu moja inatoka kwenye kitabu cha Counsels on Diet and Food, yani mashauri juu ya lishe na chakula, ukurasa wa 256 aya 5 inasema: tunaweza kuwa na aina mbalimbali za chakula kizuri chenye kujenga kilichopikwa kwa njia yenye afya ili kiwe kitamu kwa watu, ili kiwe kitamu kwa wote. Ni muhimu kujua jinsi ya kupika. Kupika vibaya husababisha magonjwa na hasira mbaya, mfumo unaharibika na mambo ya mbinguni hayawezi kutambulika. Kwa hiyo swala la kupika, tunaambiwa kwamba uwezekano wa kupika vyakula vingi vya tofauti tofauti na vikaendelea kuwa vizuri na vya kuvutia, uwezekano huo upo. Lakini zaidi ya hapo tunaambiwa kwamba kutokupika vizuri kunapelekea afya inaharibika, kunapelekea hasira. Watu wana makasiriko sana siku hizi. Mtu ukimkanyaga tu kidogo au ukimsemesha tu ukajikwaa kidogo katika neno moja, unaona anakufokea na kukasirikia, na kumbe mambo mengine yanayopelekea watu kuwa na hasira sana namna hiyo ni pamoja na aina ya vyakula wanavyokula. Lakini pia aina ya chakula unachokula kinaweza kikakufanya uelewe kile ambacho Mungu anazungumza na wewe kupitia aidha neno lake au kupitia mahubiri au kupitia mtu yoyote ambaye Mungu ameamua kumtumia, au usielewe kabisa. Kwa hiyo swala la kupika sio swala ambalo ni swala dogo au ni swala ambalo tunapaswa kuliangalia kama kitu ambacho sio cha msingi sana, kwa sababu ni sehemu kabisa ya msingi ya maisha yetu. Na pasina kupoteza muda, basi tutakwenda moja kwa moja jikoni kwenda kujifunza hatua kwa hatua jinsi ya kuandaa rolls hizi za tende. Mahitaji yetu ni unga. Kingine ambacho tutakitumia ni tende, na hizi tende zimekuwa tu blended, zimesagwa kwenye blender. Kingine tutakachohitaji, tatumia maziwa ya soya, sio lazima. Lakini kingine ambacho tutahitaji ni mafuta. Kingine ni chumvi, ya kitu cha msingi sana kuhakikisha kwamba tunakiandaa. Lakini pia hamira, na mwisho kabisa tutahitaji maji. Kwa cha kwanza utaweka chumvi kwenye unga wako, alafu utaweka hamira, kisha utavichanganya vizuri kabisa pasina kuwa na haraka. Changanya na hakikisha kwamba hamira, chumvi pamoja na unga wako vimechanganyika vizuri kabisa. Baada ya hapo utaongezea mafuta hayo, na kama unavyoona hapo nasafisha kidogo yale ambayo yamebaki kwenye kikombe kuhakikisha kwamba mafuta yote kabisa ambayo nilikuwa nimeandaa yanatumika. Kwa baada ya kuwa nimesha mimina mafuta yangu, basi nitachanganya tena vizuri unga wangu pamoja na hayo mafuta. Baada ya hapo nitaweka tende ambayo nimeiblend na nitabakisha kidogo, na tutaona matumizi yake hapo baadaye. Na baada ya kuweka tende, basi nitachanganya tena unga wangu vizuri kuhakikisha kwamba tende ambayo nimeiweka imechanganyikana sawa sawa. Na baada ya hapo basi nitakwenda kuweka maziwa yale ya soya ambayo sio lazima kuyaweka. Na baada ya kuweka maziwa ya soya, basi sukuma unga wangu vizuri kabisa. Japokuwa unanata, lakini paswa kuwa mvumilivu, na kadri unga unavyozidi kusukuma, unavyoendelea kuiva, Basi ile hali yake ya kunata inazidi kuondoka kama ambavyo tunaona, na mwishowe tabaki na unga ambao ni laini kabisa na ambao haunatinati tena. Basi taurudisha kwenye bakuli na kufunikia vizuri. Baada ya unga wako kuwa umeumuka, basi utausukuma tena kidogo kuondolea hiyo gesi kabla hatujaendelea na hatua zingine ambazo zinafuata. Baada ya kuwa umeshausukuma vizuri, basi utakata kipande kidogo cha unga, alafu utafanya kama ambavyo inaonekana hapo kwenye video. Sukuma vizuri, usiwe na haraka. Kama inakuletea shida, fanya polepole mpaka pale ambapo utaweza, au unaweza ukaangalia tu ile video ya jinsi ya kuandaa chapati nzuri kwa namna tatu, inaweza ikakusaidia sana kujifunza namna bora na nzuri ya kusukuma unga pasina kupata tabu yoyote. Baada ya kusukuma, basi nitakata kupata mstatili kutoka katika hicho ambacho nimekisukuma hapo, na kutoka katika huo mstatili nitakwenda kukata vipande vya pembe tatu kama ambavyo inaonekana hapo kwenye video. Kata vipande vidogo vidogo vya pembe tatu kama inavyoonekana hapo kwenye video. Basi baada ya kukata, basi ile tende ambayo ilikuwa imebaki, basi majukumu yake ndiyo hayo. Basi tapakaa vizuri kabisa. Baada ya kupakaa hiyo, nitanyunyiza kidogo, huo ni unga wa mbegu za maboga ambao nao pia sio lazima uweke. Baada ya kuwa ushaweka tende, ushaweka unga wa maboga, basi nitakunja kama hivyo na kuweka pembeni, na nitarudia mchakato kama ule ule kwa vipande vyote vya pembe tatu ambavyo vimebakia. Baada ya hapo basi nitasukuma unga mwingine kama inavyoonekana hapo kwenye video. Na hapa najitahidi niweze kupata shape ambayo angalau inafanana kidogo na pembe nne. Tamalizia na ile tende yangu ambayo ilikuwa imebaki kupakaa kwenye huu unga ambao nimeusukuma, na baada ya hapo basi nitanyunyiza tena unga wa mbegu za maboga kama hivyo, na baada ya kuwa nimenyunyiza vizuri, basi nitaukunja na ndio maana ya rolls. Kuroll ni kukunja hivyo. Kwa nilipokuwa nasema roll za tende ndio hicho nilichokuwa nakimaanisha. Kama ulikuwa bado hujapata picha. Sasa nitatumia bisu langu ili kubwa kubwa ambalo litanisaidia kukata kwa urahisi pasina kuharibu hiyo shape ya duara ya huo unga, maana kichwa kisu chepesi kidogo kina haribu. Baada ya hapo basi unaweza ukaviweka kwenye tray kwa ajili ya kuoka kama unavyoona hapo. Nimeshakamilisha kabisa, na baada ya kuoka naona zinavyoonekana vizuri, zinang'aa safi kabisa, ni tamu na ni laini. Na mpenzi mtazamaji, nakusihi upate kujaribu aina hii ya upishi wa mkate. Utafurahia na utabarikiwa sana.
Basi mpaka hapo ndipo tumefika mwisho wa somo letu la siku ya leo. Natumaini mpenzi mtazamaji umejifunza kitu fulani ambacho kinaweza kikawa msaada katika maisha yako kuanzia sasa. Na ikiwa video hii umeifurahia, basi hakikisha una like, una subscribe, unaacha maoni yako hapo chini, lakini pia shiriki na ndugu jamaa na marafiki. Mpaka wakati mwingine na siku nyingine, bye bye.